Namna gani unaweza ukaondoa tabia zisizokuwa za Mungu ukaingiza tabia za Mungu ndani yako? Sikiza, kila tabia ni pando limepandwa ndani, limezikwa ndani ya nafsi yako, limewekwa ndani ya nafsi yako. Unatakiwa upambane kuliondoa. Namba moja ni kumpa Yesu maisha yako kwa kumaanisha. Mathayo 11 inasemaje? Kwanza mstari wa 28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ukisoma hapa, Biblia imeongelea tabia. Yesu anakuambia kwa nini uje kwake? Sababu kuna tabia mbili kubwa amezionyesha. Kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Hizo ni tabia. Huyu hapa tabia yake, tabia yake ni ya upole, ni mpole, ni mnyenyekevu. Sikiza, ukimya sio upole. Kuna mtu mwingine ni mkimya, haongei, ila ukimgusa bomu la nyuklia ni afadhali. Yaani mtu kusikia neno lake, unaweza kukaa naye asubuhi mpaka jioni au wiki nzima. Umesikia neno nalo tu ni asubuhi tu, shikamoo, marahaba, basi. Ila siku ukimkanyaga, siku ukimgusa, au kuta siku kuna mtu amemkwaza, anza akaongea asubuhi mpaka jioni, afa karara anaongea. Sasa sikiza, anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake ni nini? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa lugha nyingine nakwambia hivi, tabia za kwangu mimi ndizo zinazompa mtu pumziko duniani. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kwa kuwa mimi ni mpole, tabia hiyo, na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini. Kwenye nafsi ndiko tabia zinakojengwa, sio kwenye ubongo. Kwa anakuambia hizi tabia nilizo nazo nina uwezo wa kuziinject ndani yako, kwenye system, kwenye utu wa kwako, kwenye nafsi ya kwako, na kuondoa tabia zile ambazo hazikupi kutulia duniani na hazikupi furaha duniani. Kwa wengine nakwambia mimi tabia zangu zinaondoa mzigo, ila tabia zisizokuwa za kwangu zinaleta mzigo kwako. Ndio maana mtu yeyote ambaye anaendekeza tabia zisizokuwa za kimungu, angalia, zinaleta mizigo kwenye maisha yake. Chuki inaleta mzigo kwenye maisha yako. Hasira inakufungulia mlango wa mzigo kwenye maisha yako. Inakunyima fursa. Mambo mbalimbali yanakuondolea, yanakupa mzigo. Akisema hivi, 29 nasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Cha kwanza anasema njoo. Maana nini? Anakupa wito wa kuitikia kwake. Cha kwanza unampa Yesu maisha yako. Njooni kwangu ninyi nyote. Unampa Yesu maisha yako. Hiki ndio cha kwanza. Cha pili anachokifanya, anasema anakuondolea mzigo, alafu anakupa tabia za kwake. Sasa kivipi? Lazima ukubali kujifunza. Nimekwambia tabia zozote mbaya au nzuri unajifunza. Tulianza kwenye nini? Kwenye Timotheo, kwamba mazoezi ya mwili, kujitrain, kujifunza. Anasema jiteni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa sababu unapojifunza kwake unaingiza tabia za kwake ndani yako. Wakorintho wa pili 3:18 nasemaje? Tunabadilishwa, tuone na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu.
Hata utukufu.
Maana kadri unavyojifunza kuna vitu, kuna tabia zinaingia ndani yako. Zinapoingia maana nini? Zinafanya replacement, zinaondoa tabia ambazo sio za Mungu, zinaingiza tabia za Mungu ndani yako. Na kadri unavyoingiza tabia za Mungu ndani yako, ndivyo ule utukufu ambao Mungu alimuumbia nao mwanadamu tangu mwanzo sura ya kwanza akauficha ndani ya mwili, unaweza kuonekana taratibu taratibu, sema kama vile katika kioo. Maana ni kama vile ambavyo unajitazama, unajiona, unajireflect. Angalia nira maana yake nini? Nira ni kama kile ambacho wanamfunga ng'ombe anayelima, wanafunga kuna kitu shingoni, au ng'ombe anayevuta mkokoteni, anayevuta tera, ili asiende huku na huku, akae kwenye njia kuu. Kwa hiyo inategemeana umempa nani nira. Sikiliza, kila unachojifunza kwake, mafundisho ambayo unayapata yanakufungisha nira ya aina fulani. Kwa lazima uwe makini ni nira gani unajifunga nayo. Ndio maana nasema sio kila kitu cha kusikiliza. Shetani ana nira ya kwake. Ndio nasema jiteni nira yangu. Maana kuna nira nyingi duniani. Ndio maana nasema nira ya kwangu.
Ile nira ya kwangu make kama pangekuwa hakuna nira nyingine, sema anasema tujiteni nira. Kama pangekuwa kuna nira moja ya kwake, anasema tujiteni nira. Ila alisema jiteni nira yangu, make anakwambia kuna nira nyingine ambazo sio za kwangu. Ukijifunga hizo nira zitakupa mizigo, zitakupa mahangaiko, zitakupa mateso na zinakuondolea utulivu na amani kwenye maisha yako. Lakini nira ya kwangu mimi, anasema nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa nira inaamua aina ya mzigo. Aina ya nira unaojifunga inaamua aina ya mzigo unaobeba. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Sio swala la Mungu kukufuata, ni wewe kwa kukusudia, kwa kuamua. Jitieni nira yangu, unaamua, unakusudia kwamba sasa ninaamua kujifungamanisha na Mungu na kutembea kwenye njia za kwake. Sababu nini? Mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Kwa wengine wanakuambia duniani kuna nira za aina mbili. Kuna nira ya kwangu mimi, alafu kuna nira nyingine ni ya adui. Ukitoka kwenye nira ya kwangu utafungwa kwenye nira ya adui. Nira ya adui kazi yake itakupa mzigo ambao ni mzito, itakunyima amani ndani yako, itakunyima furaha kwenye maisha yako, utakosa utulivu. Ila nira yangu mimi ni laini na mzigo wangu mimi ni mwepesi, ambao unakupa raha nafsini. Ila ya adui inakupa usumbufu nafsini, inakupa maumivu nafsini, inakupa huzuni badala ya kukupa raha. Inasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jiteni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sikiliza, anaongelea nira na mafunzo. Mafundisho yoyote ambayo unayapokea, hiyo ni kwa kusoma, kwa kusikiliza au kwa kutazama, yana nira fulani ndani yake, yana vifungo fulani ndani yake. Ukiyapa nafasi yanakufunga na kukudirect kwenye njia hiyo hiyo, yawe ni ya kiroho au yawe ni ya kidunia, inategemeana na nira ambayo unajifunga nayo. Kuna mwingine anaweza kaa kanisani akafungwa na nira ya udini, sababu kila mafundisho yana roho nyuma yake. Kwa kila nira kuna roho ambayo ina govern. Kama vile ambavyo wewe ukifunga ng'ombe unasimamia, kuna nira ukifunga, kuna roho zinazosimamia zile nira. Ndio maana mwingine akifungwa nira ya dini ni ngumu sana kumtoa hapo. Inamguide asihame, asitafute mafundisho mengine, asisikize watumishi. Kwa mwingine anasema ameokoka, lakini amefundishwa kwamba hata wewe sikiliza mimi tu, hata kama umesafiri usiende kusali pengine hadi utakapokuja hapa, na anapokea hiyo ni nira amefungamanishwa nayo. Kuna wengine wako makanisani wanakuambia kutumia maji ni dhambi, kutumia mafuta ni dhambi, as if kwenye Biblia haijaandikwa. Yaani wao wameokoka kuliko Biblia, wana neno la Mungu kuliko linalopitiliza hadi nje ya Biblia. Mungu hapa amekataa mafuta, Mungu hapa amekataa maji. Biblia imesema hata kwenye Yakobo, kama kuna mgonjwa katikati yenu, waambieni wazee wachukue mafuta wakampake mafuta, na kwa kupakwa kwake mafuta atasamehewa dhambi zao na ataondolewa ugonjwa wao. Yesu alipochukua wanafunzi wake wale akawatuma, Biblia inasemaje? Aliambia akawapa na mafuta, akawapakeni mpoze wagonjwa kwa mafuta. Aliwapa mafuta wanafunzi wake akawatuma wakapoze wagonjwa. Sikiliza, ukiamua kuja kwa Yesu, jifunze neno ili ufungwe na nira ya neno. Nira kifungo cha kimungu, mzigo wa Mungu unakubana usiende kwenye mafundisho mengine ambayo yako nje ya neno la Bwana. Mtumishi wote wa Mungu akisimama akafundisha, asipokupa andiko usichukue hicho alichokifundisha. Mwambie nipe andiko kwanza linaloelezea hiki kitu. Kwa jambo la kwanza, kuja kwa Kristo. Jambo la pili, kujifunza kwake kwa neno lake na mafundisho ya kwake. Wakorintho wa pili 3:18. Na sisi sote kwa uso usiotiwa utaji. Utaji maana nini? Ni kitu ambacho kinakuja kinakufunika usione mbele wala usionekane. Biblia inasema hivi, Musa alipotoka kwa Mungu kuongea na Mungu, uso wake ulikuwa unang'aa kama wa jua. Wakaanza wakamwangalia, akawa anajifunika kitu kitambaa ndio anaongea na watu. Kwa hiyo wakaanza kumuona uso. Kwa utaji unakuficha wewe watu wasikuone, fursa zisi wala wewe usione fursa. Utaji unakuficha wewe, unakudisconnect wewe na connection ambazo Mungu amekuandalia duniani ili upite na kupiga hatua. Utaji ukija unakutenga wewe na miunganiko na milango ambayo Mungu ameweka duniani kwa ajili ya maisha yako utoke. Ndio nasema kwamba kwa uso usiotiwa utaji, ili nini? Ili uonekane, lakini pia na wewe ili uone kwamba tunatoka utukufu tunafanana nao kwa uso usiotiwa utaji. Tukitazama neno lake ni neno la Mungu linafanya kazi ya kukuondolea vitu ambavyo vimekufunika usipate kuonekana. Lakini pia neno la Mungu linakutengeneza mazingira ya kufungua macho yako ya ndani ili uzione fursa. Lakini pia na connection ambazo Mungu amekuwekea watu wazione. Sikiliza, duniani unazaliwa mpaka unaondoka duniani, kwenye mambo ya kimaisha lazima Mungu atumie watu Mungu hata kuja mwenyewe akashuka duniani akafanya mambo, anatumia watu ambao ni wa kwake kufanya mambo kwenye maisha yako. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye atapiga hatua bila kuunganishwa na mtu mwingine, na ni lazima sasa Mungu akutengeneze mazingira ya wewe kufika pale ambapo unatakiwa ufike na kukutana na yule mtu ambaye unatakiwa ukutane naye, ili kwa wakati husika akuchukue akupeleke pale ambapo unatakiwa ufike. Hakuna mwanadamu ambaye atapiga hatua kwenye mambo ya kimaisha bila mtu mwingine kuhusika, hayupo. Ndio maana si sawa tu kwamba wewe unasema mimi kila kitu naweza kufanya. Hamna mtu ambaye anaweza kufanya kila kitu, hayupo. Awe mchungaji, awe mtume, awe nabii, awe askofu. Hata Yesu hakuweza. Yesu mwenyewe hakuweza. Ndio maana alihitaji wanafunzi 12 watembee pamoja naye, na pia akahitaji watatu kwenye wale watu. Hata alipokufa alimhitaji mtu mwingine, akachukua mwili wake auzike. Hakuna mtu, madam una mwili, madam una mwili utahitaji watu, na hao watu ni lazima wakuone. Usikie nikwambie, ukifika na mtu wa kwako ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya maisha yako kwenye season, kwenye majira husika, unapofika pale shetani anatibua kile kitabia cha kijinga, kile kitabia cha kipumbavu, kile kitabia cha kujibu ugoro. Unamjibu mtu vyovyote vile, kumbe bila kujua kwamba huyo mtu ambaye unamjibu ovyo ndio mtu wa kukuchukua na kupeleka kwenye hatua nyingine bila wewe kujua. Unapokutana na mtu ambaye ndio mtu wa hatima yako, shetani anaibua ile tabia ya kukata tamaa mapema. Unakata tamaa mapema, na wakati yule mtu ambaye ulikuwa naye ndio itakiwa utembee naye mpaka ufike pale Mungu akutoe kutoa pale. Sikiliza, wakati nabii Elia anafanya kazi ya Bwana, alikuwa na mtumishi mmoja wa kwake. Wakati anaenda nyikani, Biblia inasemaje? Yule mtumishi anaenda pamoja naye, amefika mahali akadrop, Elia akaenda mwenyewe peke yake. Ikabidi Mungu amwambie, pita hii njia, utakutana na Elisha kule, utamkuta analima, mtupie hili vazi, mwambie kufuate. Yule mfanyakazi wa nabii Elia kabla hajaondoka, Elisha hakuchaguliwa. Elisha alichaguliwa baada ya yule kuondoka. Kwa hiyo ile nafasi ya Elisha ilikuwa ni yule mfanyakazi wa Elia. Ile alipomwacha Elia, Elisha akachukua nafasi. Mungu hajaishia watu duniani. Yule nini, shetani alifanya kazi ya kuibua ile tabia ya kukata tamaa mapema kwa yule mfanyakazi wa Elia, akapoteza nafasi yake. Hivi tunavyomjua Elia, itakiwa awe yule kijana alikuwepo, ni yule mtu ambaye Elia alipanda naye mlima Karmeli, akawaua manabii 400 wa Baali, akaenda kuomba. Alikuwa akiomba, Biblia inasema anamtuma mfanyakazi wake, kaangalia kama kuna wingu linakuja. Alimtuma mara 7. Baada ya pale waliondoka naye, ila kuna mahali alikata tamaa akaondoka. Sikiza nikwambie, shetani anachokifanya, atakutengenezea mazingira kwa kutumia tabia za kwako, akudisconnect na watu ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako kwa nyakati na majira sahihi. Sikiza, kuna mtu unaweza ukawa naye leo usione umuhimu wake. Kuna mtu unaweza akawa ni rafiki yako, haoni umuhimu wako, haoni umuhimu wake. Kuna mtu unamfahamu, haoni kama anakufaa. Kwa nini? Kwa sababu majira na nyakati hazijafika. Biblia inasemaje? Kila jambo na wakati wake, na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna majira na nyakati yakifika, yule mtu anaonekana, anadhihirishwa kwake, msaada wake unaonekana kwako, anakushika mkono na kukupa hatua nyingine. Kwa shetani anachofanya ni nini? Anakuficha. Kazi ya neno ni kukuondolea zile tabia ambazo sio za kwako, kukuondolea impurities zote, kukuondolea kila ambacho hakifai, kama vile dhahabu. Ili iwe dhahabu inapita kwenye moto, inasafishwa, inaondoshwa na uchafu. Kuna chemicals wanaziweka kwenye udongo, zinayeyusha udongo. Utasikiza dhahabu wanapotengeneza, wanachimba udongo, wanausaga kwenye mashine, mawe yanasagwa, yanakuwa unga. Yakishakuwa unga, wanaweka kwenye mashine, kuna chemicals wanaziweka, ule udongo wote unakuwa ni maji. Ukishakuwa maji, wanaweka kwenye chujio jingine, inachuja, inatoa uchafu huku na dhahabu huku, then zinapelekwa kwenye moto, inapitwa mule, inachemshwa moto mkali sana, 24 hours inatengwa pembeni, inakuwa dhahabu. Neno inachofanya ni nini? Inakuja inamtakasa mtu, inamsafisha mtu, inaondoa uchafu. Ili nini? Ili mtu ambaye Mungu ameweka kwa ajili yako aione dhahabu ndani yako. Lakini pia na wewe inakusaidia kukufungulia macho ili upate kuona fursa ambazo Mungu anazileta kwenye maisha yako. Na ndio maana nasema hivi, tunatoka utukufu hata utukufu. Maana tunazidi kukua kadri unavyokaa kwenye neno, kadri unavyokaa kwenye neno, kadri unavyokaa unazidi kukua, kukua na kuona na kutazama na kujua. Ndio maana mtu yeyote ambaye anakaa kwenye neno la Bwana hawezi kubaki pale alipo. Atakaa kwa muda, ila kuna mahali atafika, atabadilika ghafla kama vile ndoto ya asubuhi. Ndio maana Biblia inasema kwamba tulikuwa kama tuotao. Mungu alipowatokea Misri kuwatoa, hawakutegemea kwamba angeenda kwa majira yale. Walikuwa kama waotao ndoto. Biblia inasema tulikuwa kama tuotao ndoto. Kitu kingine, kusifu na kumwabudu Mungu. Kusifu na kuabudu Mungu Kuna kuondolea vitu visivyokuwa vya kimungu, vinakuwekea mambo ya kimungu ndani yako. Sababu nisikia muda wa kusifu na muda wa kumwabudu Mungu ndipo ambapo uwepo wa Mungu unapandwa ndani ya moyo wa mtu, ndipo ambapo Mungu anamtafuta mtu wa kwake na kuweka ule uungu wake ndani yake. Na uwepo wa Mungu kushuka kwa mtu, uwepo wa adui unaondoka. Kwenye Yohana sura inasema kwamba Mungu watafuta watu kama hao ili wapate kumwabudu. Kwa unapomwabudu Mungu toka ndani ya moyo wako, kwa kumaanisha kwa roho na kweli, kuna nguvu za Mungu zinaingia ndani yako, kuna uungu wa Mungu unaingia ndani yako, kuna uwezo wa Mungu unaingia ndani yako. Unapotoka hapo sivyo kama ulivyokuwa. Sababu inasema Mungu hukaa katika sifa. Kwa sifa za Mungu zinapokaa ndani ya moyo wako, moyo wako uliojawa sifa ni platform ya mahali ambapo Mungu anaweka kitu cha kwake.
Amen.
Sifa, moyo wa mtu unafanyika madhabahu pale ambapo sifa za Mungu zimejaa ndani yake. Moyo wa mtu unafanyika madhabahu ya Mungu pale ambapo sifa za kimungu zinajaa ndani yake, na sifa za Mungu zikiwa ndani yake zinatengeneza tabia za Mungu ndani yake. Ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza kumuona Mungu kama sifa za Mungu hazimo ndani yake, ndani ya moyo wake.
Amen.
Moyo uliojaa sifa, moyo uliojaa shukrani kwa Bwana, moyo wa kumwabudu Mungu ni platform ya Mungu kujidhihirisha, ni mazingira, ni kioo, ni mahali ambapo Mungu anatafuta akae, aweke makazi hapo. Sikiza, Mungu ana kiu ya kukaa duniani kuliko unavyofikiri. Ana kiu kubwa kuliko sisi tulivyo na kiu. Alimtoa Yesu ili aje kukaa na sisi. Biblia inasema kwamba atamuita jina lake Immanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu anachotafuta ni yeye kukaa pamoja na mwanadamu, na anakaa ndani ya mtu. Sababu Mungu aliondolewa ndani ya moyo wa mtu dhambi ilipoingia. Dhambi ikiondoka, Mungu anapata nafasi ya kukaa pamoja na mtu. Ila mazingira ya sifa na kumwabudu Mungu yanatengeneza mazingira ya Mungu kukaa ndani ya mtu. Ndio maana inatakiwa moyo wako kila wakati, ukitaka umbebe Mungu na kubeba uwepo wake kila wakati, lazima moyo wako kila wakati uje shukrani, kila wakati uje sifa, kila wakati uje kumwabudu Mungu. Uwe na nyimbo za shukrani, uwe na nyimbo za kumwabudu Mungu. Hata kama uko kimya, ila ndani yako moyo unaimba. Moyo wa staili hiyo haukosi kupata fursa, haukosi kuziona fursa, haukosi kukutanishwa na watu ambao Mungu ameweka kwa ajili yako.
Amen.
Ukifuatia na sayansi inasema hivi, unasikia unapokuwa na sifa, unapokuwa na moyo mchangamfu wenye sifa na shukrani ndani yako, kuna vitu vinazalishwa ndani yako, kuna maji maji, kuna chemicals, kuna hormones zinatoka ndani yako, zinanawilisha kwa jinsi ya nje. Mtu anasema, naona umenawiri siku hizi, umependeza siku hizi. Si kwa sababu umebadilisha chakula, sio sababu umebadilisha mafuta. Mafuta unapaka ni yale yale kila siku tangu zamani. Chakula ni kile kile tangu zamani. Ila kuna vitu vingine vimezalishwa ndani ya mwili wako ambavyo vina beautify mwili wako, vinakung'alisha kwa jinsi ya mwili kabisa. Hiyo kitu ni ishara ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna namna inavuta watu kuja kwako. Kuna namna inamfanya mtu atamani na afurahie kukufanyia kitu hata kama hujamwambia. Ndio maana utashangaa hakuna mtu ambaye anapenda kukaa karibu na mtu mwenye huzuni. Ndio maana utashangaa ndani ya nyumba mmoja akinuna, unasikia kama vile nyumba nzima imekuwa nzito. Mkiwa mmepanda gari, mmoja akinuna, unaona kama vile safari haiendi. Kwa nini? Ni kwa sababu kinazalishwa kitu kingine ndani ya mtu ambapo katika ulimwengu wa roho kinakuja kinafunika kama vile blanketi, kama vile wingu zito jeusi linafunika, ile nuru ya Kristo inapotea, ile hali ya kimaisha ya kusukuma mambo yaende inapotea, ule uwezo wa mambo yote kufanyika yanapotea. Unaona kama vile unasafiri, kama vile huna pumzi, kama vile umefunganishwa mahali ambapo hakuna oxygen.